Tunafahamu hivi sasa mainfluencers wa Young Africans wanajiandaa kuelekea katika fainali ya Safari Lager. Tunafahamu ya kwamba watacheza dhidi ya Bongo Movie waigizaji, na leo hii walikuwa wakifanya warm up. Tutakwenda kusikia pia watagusia kutokana na usajili. Kwanza tukianzia hapa, mlijiandaa vipi na mazoezi yako vipi kuelekea katika siku hiyo ya tarehe 26?
Kwanza tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kama mashabiki wa Yanga, Yanga Influencers tuko tayari kwa ajili ya mpambano huu. Unajua Bongo Movie ni watu ambao wanaongea sana. Wanaongea sana, wanapiga piga kelele, wanapataga nafasi ya kucheza kwenye Yanga Day, wacheza na viongozi wa Yanga, wakati mwingine wanacheza na staff wa Yanga. Hasa sisi kama mashabiki wa Yanga tunataka tuweke mdomo pembeni, tuanze kufunza watu adabu. Timu yetu tumeiandaa kwenda kupambana na Simba msimu ujao. Naiona hii timu hii. Naona vyuma hii. Yaani hii timu sio kwa ajili ya Bongo Movie. Bongo Movie ni kwa sababu tu wamejiletaleta kwenye mashindano ya Safari Lager Cup. Kama isingekuwa Safari Lager Cup, msimu ujao sisi tunataka twende badala ya kucheza Yanga ya kina Balla Conte, ligi tuwe tunacheza na Simba Sports sisi. Sababu ndio ligi yao. Hapa tuko mafundi wengi.
Mmewashusha thamani kiasi hicho.
Makolo hawa, kwa sababu mpaka sasa hivi uwezo wa kusajili hawana.
Wanasajili kimya kimya.
Ndio nakwambiaje, sisi tunawashauri kina Cleophas Magoli na viongozi wao wa Simba wengine kina Mangungu Muktaza, njoo ucheki watu hapa. Watu wapo wa kwenda kuitumikia, hata kwenda kucheza pale, kwenda kuisaidia timu yao. Watu hapa wapo.
Waje wasajili.
Waje wasajili, kwa sababu hapa mafundi unaweza ukasema mpira uko mdomoni, lakini ukiangalia mali kwa Godi Yanga mali ipo mguuni, ukiangalia mali kwa kapteni Kizinga mali ipo, Nabii Meja mali ipo, Chief Kizenga mali ipo, umeona bwana Machili Yanga mali ipo, Baraka Yanga mali ipo. Watu wanajua mpira kweli kweli. Tarehe 26 ndani ya uwanja wa KMC Complex, kabla mpambano wa Yanga na Safari Lager, wale machampioni wa Safari Lager wale ambao wamekusanya kusanya huko vijijini huko, wameenda kukusanywa huko, waje kucheza na Yanga Afrika. Kabla huo mpambano wa kwanza ni sisi dhidi ya nyinyi mnaojiita Bongo Movie, nyinyi wachekeshaji, nyinyi makatuni nyinyi. Sisi ndio tunawataka nyinyi, nyinyi waigizaji nyinyi mnaoigiza, sisi ndio tunawataka mnaoigiza igiza kina Nanga sijui Botonyo sijui. Hapa sisi tuko fiti ujue. Wewe mwenyewe umeliona, umeona tizi kali. Sisi tunafanya tizi kali. Hapa jua tunaolifanyia mazoezi hapa jua sio jua dogo jua. Kwa sababu yao sisi tunatafuta ile pige mtu 8.
Na imani ujumbe utakuwa umefika na sisi tutakuwa ni mashuhuda siku hiyo itakapofika. Godi Yanga, tunafahamu ya kwamba kitu kilichoshtusha watu siku ya hapo jana kutambulishwa kwa Musa Balla Conte.
Nasema
Balla Conte Musa. Hatari sana. Mbona umeshtuka?
Huyo ni mtu kama ni radio. Hii hapa.
Umeshtuka?
Hiyo wewe sikilize ndugu yangu.
Balla Conte, mmeshachapisha mauzi.
Pita tu.
Mchezaji anaitwa Balaa.
Balaa.
Hivyo wewe Balaa unalijua? Conte
Yaani balaa kote kote.
kwa sisi tulioangalia mpira duniani, kuna mwanaume alikuwa anaitwa Antonio Conte. Kuna mwanaume alikuwa anaitwa Antonio Conte. Wengi wa vizazi hivi mnamjua kama kocha. Nyie wengi wa kizazi hiki mnamjua kama kocha. Yule alikuwa ni kiungo wa Italia akicheza eneo la midfield ya kuchafua. Sasa baba yake na Balla Conte, alipomzaa Balla Conte, jina akapewa Musa. Jina lake anaitwa Musa. Sema nyinyi mnakosea, yule anaitwa Musa. Hilo neno balaa lilikuja kwa sababu ya shughuli zake za balaa hapo uwanjani. Yaani zile shughuli zile alizokuwa anachafua zile. Yaani anacheza, anaweza akavunja mguu wa mtu na refa simpe kadi ya njano, yaani hujui.
Lakini Simba wanasema kupitia Ahmed Ally, afisa habari na mawasiliano, kwamba walikuwa wameshamtoa kwenye mipango yao.
Unamtoa hela unayo? Sizitaki mbichi hizi. Hizo zimo tu. Hata mwanafunzi wa darasa la pili anajua neno maana sizitaki mbichi hizi. Sizitaki mbichi hizi maana yake shughuli ishakushinda, unatamani kurukia ndizi, ndizi iko mbali. Wenye uwezo wa kuipata ndizi wameipata ndizi. Sasa kwa sababu wanasema wao hawakuwa na mpango nao. Mpango nao watakuwa naye wakiwa wanataka kumkaba. Sio saizi. Kipindi ambako Balla Conte uko uwanjani na wachezaji wao wamevaa jezi na wachezaji wetu wamevaa jezi.
Mpango naye?
Balla Conte sasa ndo kavaa jezi. Ndo mpango nao watakuwa naye wamkabe kabe vipi? Kwa sababu Afrika mpaka sasa hivi midfield za chini ziko hizi
Mbili.
Nana.
Afrika midfield za chini ziko hizi. Kuna mmoja yuko Berkane, Mswahili huyo. Mnamkumbuka?
Eh.
Mnamkumbuka Keita?
Chaguo la
Midfield ziko hizi, Keita na Balla Conte ndo Afrika nzima inaangalia, na hao ni role model wao ni Aliou Dieng wa National Ahli.
Mbili.
Yaani unavyomkumbuka Dieng ndo anafuata Balla Conte Musa, alafu anakuja yule wa Berkane Keita.
sahihi.
Shekhe, Balala Balla Conte, Bala la Balla Conte, hiyo ni dunia nyingine. Ndugu zangu karibuni, nawaachia ndugu zangu.
Lakini Fadhili, uko sawa sawa?
Yeah. Bwana tuko poa, niambie ndugu zangu.
Inasemekana za ndani
Naam.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior, timu ya taifa inarejea siku ya hii leo.
Naam.
Tayari anakuja kusaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans, swala ambalo linazidi kuwaweka mashakani mashabiki wa Simba Sports.
Unajua siku zote yani mkubwa siku zote kazi yake ni kumdhoofisha mdogo. Umeelewa? Kote duniani, kote duniani. Leo unamuona Dar es Salaam Young Africans namna anavyofanya. Anafanya haya yote kwa sababu anajua kabisa kitu ambacho wanajigambia Simba Sports Club ni Shabalala. Shabalala ndo mtu ambao wao wanamuona kama Mungu mtu pale. Kwa hiyo ukipiga sehemu kama ile pale, umeona bwana, ukipiga sehemu kama ile pale kuna kitu kikubwa sana umekidondosha kwao. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kitu kimoja, mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wanachama wa Simba na hata wachezaji wa Simba wakawe wakijua leo rasmi namtambulisha, sio akitoka timu ya taifa, leo rasmi namtambulisha Mohamed Hussein Shabalala.
Una umekwisha
Mimi nimeshawahi kusema muda mrefu zaidi ya miezi mitatu minne iliyopita, yani katika wachezaji wa Simba wote nilikuwa na sitaki kumkosea heshima Mohamed Hussein Shabalala kwa sababu nilikuwa najua hata yeye mwenyewe ukimuuliza mechi ya juzi ya dabi, juzi tu kwenye dabi nilibahatika mimi kukutana naye baada ya mechi ile kuisha, nashuka chini nataka kuingia uwanjani, nikakutana naye anaingia kwenye basi, nikamwambia Mohamed, tulia, pole sana kwa maumivu ambayo umeyapata. Najua kama mchezaji kuna maumivu umeyapata, lakini furaha na burudani inakuja kwa sababu sisi, mimi binafsi nilijua muda mrefu sana kelele nilizokuwa nazipiga kuhusu Mohamed Hussein Shabalala, nilijua kabisa engineer anajua nini ambacho anakifanya. Sisi tukiongea, asilimia kubwa engineer anasikiliza maneno yetu na anaenda kuwafanyia kazi. Alijua tunamtaka Shabalala.
Ukimya upande wa pili unaweza ukawa ni fumbo ambalo litakwenda kuwapa mashaka pindi ambapo watakapoanza kutambulisha majembe, kwa sababu wanasema wanaye Caicedo wa pale Chelsea, wanaye wa Afrika sasa huyu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hakuna mchezaji ambaye atakuwa mzuri akaacha kwenda kwenye vilabu vyenye mafanikio akaenda akachezea Simba Sports Club.
Aha.
Mchezaji mzuri siku zote duniani hawezi kwenda kuchezea Simba Sports Club. Mchezaji mzuri anachagua timu. Mchezaji mzuri anataka mafanikio. Mchezaji mzuri anataka makombe. Kuna wachezaji wa aina hizi. Kuna mchezaji anataka pesa ya klabu na kuna mchezaji anataka mafanikio. Ukimwangalia Dube alivyokuwa Azam. Azam hakuna hela.
Kuna mkwanja
Kuna mkwanja wa kutosha, si ndio? Dar es Salaam Young Africans hakuna hela.
ipo.
Lakini alishusha mpaka mshahara wake anaochukua Azam. Akasema mimi nataka makombe. Leo amechukua makombe, hajachukua? Kwa hiyo mchezaji mzuri siku zote anakwenda kwenye timu nzuri. Ukiona mchezaji anakwenda Simba Sports Club sasa hivi, hata kama anatoka Marekani, anatoka Uingereza, anatoka sehemu yoyote, huyo sio mchezaji, hiyo ni kapi wameliokota tu. Hakuna mchezaji mzuri anakwenda kwenye timu mbovu.
Okay, shukrani Mashine. Ningeomba nizungumze na Captain Kizinga upande wa pili hapa.
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Kizinga.
Naam.
Mzee wa Musa Balaa.
Conte!
Kizinga.
Conte!
Kakaangu kwanza na mudu. Hebu angalia kwanza.
Oh, Bala Conte!
Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa? Umeona tulivoloa?
Umeshachapisha na jezi?
Umeona tulivoloa? Nimeloa, yani nimeloa chapali. Nataka Bongo Movie.
Kwanza naomba unieleze kwa sababu umechapisha jezi ya Musa Balla Conte lakini uko kwenye uzi wa Chelsea.
Kidogo tu Kizinga na
Ina maana gani? Kuna
mimi ni timu yangu ni Chelsea. Sisi ndo mashabiki nguli wa Chelsea hapa Tanzania. Sijui unanielewa?
Amakabodi hao.
Yaani wale mashabiki wa Chelsea wale ambao tunajua kuiongelea Chelsea, tunaijua sifa ya Chelsea, tunaujua uzuri wa Chelsea. Ndio sisi ndio klabu bingwa ya dunia. Na huu unayemuona ndio midfield ya dunia kwa sasa, Musa Balla Conte. Sisi tunasajili Balla Conte, wao Wao kule kuna balala wote.
Balala wote lipi hilo?
Simba kuna balala wote, si uongozi, wachezaji wote hawaelewani ta fulani. Kwa hiyo mimi nakwambiaje, hii issue ya Safari kabla ya mechi kubwa kabisa kati ya Young Africans na Safari, kikosi cha ubingwa kabisa cha Safari, kuna mechi ya Young Influencers pamoja na Young Celebrities pale KMC tarehe 26 kwa majira ya saa 10. Bonge la mechi, njoo mshuhudie pale Kapteni Kizinga, njoo mshuhudie Godi Yanga, Fumao Mshairi, Baraka Yanga, Machili, Sekeli, Peter, umeona wote utawakuta siku hiyo.
Lakini Baraka wamesema ya kwamba mchezaji huyu wao walikuwa wameshamtoa kwenye mipango yao, waliwatikisa ili muweze kufunguka na mmeingia kwenye mtego wao, wanaleta Caicedo wa Afrika.
Wanaita Caicedo wa Afrika, usijali. Hao kwa maneno hawawezi. Ngoja msimu uanze utajua nani ana Caicedo nani ana Barakoto.
Lakini usajili kimya kimya.
Sasa usajili, ngoja nikwambie, dirisha la usajili linapofunguliwa timu zote kubwa huwa zinakuwa zishachukua krimu yao. Sijui umeelewa. Sasa krimu ishawaiwa, wao ndo wanaanza kusajili sasa hivi. Timu zote kubwa zishamaliza kusajili, zishafunga. Wao sasa hivi ndo wanasajili.
Hawasajili.
Wanafanya
Wamekataa Susa. Sasa hizi wanamsubiria
Jeruti. Sasa hivi wanamsubiria Jeruti ndo anayewaokoa Simba. Wanataka Jeruti yule muwaya ndo atoe hela, lakini Mo hana mpango wa kutoa hela. Hana hela.
Bilioni 87.
Hana hela, hakuna hela hiyo bwana.
Mohamed Hussein hapo.
Bilioni 87 unazijua.
Ya kwanza kujumlisha.
Hebu jumuisha ifike 87.
87.
Hebu hesabu moja mpaka 87 bilioni. Hela ipi?
Hamkumsikia tajiri?
Hela ipi ya madeni?
87 Simba yule.
Mwenzako akinunua mpira anawekea mpira kwa nini bilioni 1?
Bilioni 87.
Mpira anawekea bilioni 1. Akinunua neti bilioni 2. Mwisho zinafika bilioni 87. Hebu watu wache. Njoeni kwenye mechi yetu ya Safari bwana.
Vipi kuhusu Shabalala?
Kizinga.
Vipi kuhusu Shabalala Mohamed Hussein?
Shabalala mali ya Dar es Salaam Africans.
Una maana gani kusema hivyo?
Ina maana kwamba mchezaji wewe ukiwa na pesa shaka. Ukiwa na pesa utamiliki kila kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wa pesa.
Bilioni 87 zitashindwa kumbakisha pale kwenye viunga vya Msimbazi.
Bado sasa hivi bosi bado yupo anafanya hesabu. Bado kwa sasa yupo chumbani anafanya mahesabu yake. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wakati nipo Ufaransa kwenye masomo yangu ya ufundi nilikutana na mfalsafa mmoja Mfaransa.
Wakati uko wapi?
Wakati nikiwa Ufaransa pale Paris.
Kaka umekanyaga Ufaransa?
Nimekanyaga pale. Watu wa Yanga tuna elimu. Nilikutana na Mfaransa mmoja mwanafalsafa anasema Sentenkero Daniel Prima Soshe. Asante kapteni. Mfaransa huyo nimekutana naye katika mambo yetu.
Kaka rudia.
Anasema Sentekero Daniel Prima Jose. Yaani maana yake fundi viatu ndo anavaa viatu vibovu. Unaona bwana. Kwa hiyo niwaambie kitu kimoja. Kwa hiyo Simba ni kama Sentekero Daniel Prima Jose.
Kifaransa.
Kifaransa kwamba kama huna kitu utaendelea kuvaa viatu vibovu. Kwa hiyo Simba wataendelea kuvaa viatu vibovu kwa sababu pesa hawana. Kitu pekee ambacho naweza nikawashauri ni kitu kimoja. Nikiwa kama nahodha mashabiki napata kesi nyingi sana wanalalamika niwapazie sauti. Kitu ambacho nimeamua kukifanya sasa hivi ni kuwapa taarifa na kuwaomba wale ambao ni mashabiki na viongozi ambao wako kwenye engo mbalimbali ikiwa kama labda serikalini, wao waende wakakutane na Mangungu, wampe support Mangungu, wana jambo la kueleza. Wakae, kuna waziri mkubwa, umeelewa? Kuna spika wa mjengoni na wengine wote wale wanaweza wakakaa wakatengeneza jambo kwa ajili ya kuwanusuru afya za hao mashabiki ambao tunakutana nao.
Lakini kwa mujibu wa semaji la CAF Ahmed Ali anasema mpaka hivi sasa wamefikia takriban asilimia 87 ya usajili mpaka hivi sasa ambao tayari wamekwisha kamilisha, ikiwemo wachezaji wa nje pamoja na nyota ambao walihitajika na mwalimu Fadlu Davids ambao wanacheza katika ligi yetu ya hapa Tanzania.
Na mambo mawili ambayo nayafahamu. Jambo la kwanza ni watu kuandaa bakora za kumtandika Ahmed Ally. Ahmed Ally kuna utaratibu wameandaa, hawajasema wa kumtandika kwa sababu wamechoka. Kipigo kinamhusu, watampiga kwa sababu amewajaza sana.
Semaji lao.
Semaji wao. Umeelewa? Na swala la kuhusu usajili, mimi ninachojua mpaka sasa hivi hawajasajili mchezaji hata mmoja, kwa sababu Watanzania si hatuna siri. Mafriji yetu wote hayagandishi. Hakuna mchezaji ambaye utamhitaji watu wasijue. Kwa nini Ahmed Ally anajitokeza anasema ni kweli wanakiri wazi walikuwa wanamtaka Balla Conte, si ndio? Kama ulisema unakiri wazi, ajitokeze na akili wazi kwa wachezaji wengine kwamba anamtaka. Ila anachofahamu mpaka sasa hivi Fadlu aliwapa majina ya wachezaji akawaambia na wataka hawa wachezaji, wasipopatikana hawa basi mimi sirudi. Kwa kuna mambo mawili, wachezaji waliokuwa wanawataka, mmoja kashakula kona, Musa Balla Conte kashakula kona. Kwa bado wachezaji watatu Kati ya wachezaji ambao wamehitajika.
Wapi hao? Nitajie.
Wasipomalizana nao wale, na vikao vinaendelea chumbani. Wasipomalizana nao wale, mwamba arudi huko. Tegemeeni kuona timu itakayokuwa haina kocha. Si umenielewa?
Umetuacha kaka, umezungumza kauli tata, tutegemee
Kuona timu isiyokuwa na kocha, kwa sababu kashasema arudi kama endapo watakuwa hawajakamilisha. Tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Mimi nakwambia, tegemeeni kuona timu ambayo haina kocha. Kaeni chini mtengeneze timu yenu vizuri. Wekeni vikao. Jamani, mpira ni fedha. Tumeshawaambia mpira ni nini? Haiwezekani unapiga hesabu za bilioni. Mimi niliwaambia nendeni kwa GSM mkaombe udhamini, au rudini kwa SportPesa mkapiga goti. Kwani sio walikuwa wanadhaminiwa na SportPesa? Kwa nini walikimbia kwa SportPesa? Huyu mdhamini aliyokuwa naye anatoa bei gani? Sio uwezi kujaza kila sehemu kajaza jaza machata alafu hela utoi. Kama kuna sehemu watakwenda kuumia, she ni msimu unaokuja.
Hiyo nimeona hata anuka toka nani?
Wape neno la ushauri watani wako ikiwa mko katika kipindi cha usajili, ungependa kuwaambia nini ikiwa bado mnazidi kushusha majembe kwenye viunga vya kijani na njano?
Nani mzee Jambia.
Waungane na Yanga kulipia tofali la ubingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Kapteni, unaambia nikiingia sasa Balakonte.
Ehe.
Balakonte.
Musa huyo.
Balakonte. Balakonte. Yaani nakwambiaje?
Aha.
Msimu huu ile kapu naliongeza.
Una
Naliongeza zile point 82 tulizomaliza msimu huu. Sasa hivi naona naenda kuziona nyingi zaidi ya zile.
Balakonte anakupa jeuri ya kuzungumza hivyo.
Nakwambia hivi, tuliishia unbeaten 49.
Aha.
Sasa hivi tunaenda kumaliza kabisa msimu mzima. Misimu hii
Mzima.
Shtue meja basi.
miwili mizima, misimu miwili mizima. Hatufungwi na timu hata hii na hatutoi sare.
Meja.
Yaani cha msingi mimi ninachowaambia, alafu waandishi wa habari, mbona mnajiuliza hivi mbona kutoa bilioni 77 kweli?
Kushushia hesabu tajiri pale, hujaelewa nini?
Kaka, mjiulize jamani, bilioni 27 sio maandishi kaka. Bwana kaka, bilioni
87 sio 27.
ya kuchora kufanya ya kuchora
87.
Ametoa pesa bilioni 87 ndizo ambazo zitakambakisha Shabalala pale.
ile ya kuchora kama bilioni 20 mpaka sasa hivi hajaonesha risiti iko wapi? Kwa mpaka sasa hivi hawezi akafanya lolote yule. Yaani yule anasumbua. Mimi nachowaambia wasihangaike sana kwa ajili ya kusajili. Yaani kama anahitaji usajili mzuri, waje tarehe 26 pale KMC Mwenge, waje wamwangalie Meja anavyokichafua. Waje waniangalie kapu la pointi 3 ninavyokichafua, alafu atuambie uone kama usajili wao utawalipa mwakani. Bila hivyo hawana chochote cha kusajili.
Wameplani kushusha majembe kimya kimya ili muweze kujisawa na kusema ya kwamba labda wasajili, lakini yote kwa yote wanasajili na wanasema mpaka hivi sasa 87% zimeshafikia.
Kaka, jembe linalima panapolimika na kuna jembe alilimi.
Anafanya
Wala anachoenda kufanya kuokota. Na ndio nakwambia hivi, kama anahitaji kutafuta usajili ulio bora na utakao walipa msimu unaoanza, waje tarehe 26 waone tunavyokichafua pale. Waangalie, watapata faida nyingi sana kusajili. Watapata faida kubwa sana kusajili pale.
Tukutane msimu ujao.
Tukutane msimu ujao, waje nione kapu la pointi 3 tunavyokiwasha. Bwana, tarehe 26 na hat-trick hapo.
Okay, karibu sana, karibu sana, karibu. Aha.
Eh bwana, tarehe 26 nisipofunga hat-trick wasinisajili Simba.
Shukrani sana.
Yes.
Bana, mambo vipi?
Poa, niambie.
Kama kawaida, uko sawa sawa?
Fresh. Niko sawa.
Hamasa ni kubwa.
Yaani hamasa kubwa sana Yanga kama hivyo unavyoona, asubuhi tumeamka influencers tumefanya mazoezi kwa ajili ya tarehe 26 mwezi huu pale KMC Complex, mechi dhidi ya Bongo Movie. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hapa na tutaendelea kuanzia leo mpaka itakapofika tarehe 25.
Kabla hatujaenda mbali, hebu ningeomba walau kwa dakika moja mzungumzie huyo Caicedo ambaye ameleta mshtuko sana kwenye nchi yetu.
Changamoto sio mchezaji. Yaani hata ukichukua timu yetu ilivyo ya Yanga alafu kawakabidhi nguvu mbili bado na sisi tukachukua timu yao bado tutawafunga. Changamoto sio wachezaji.
Changamoto nini?
Yaani changamoto ni mfumo wao wa uendeshaji ndio unaowaumiza, kwa sababu ukiangalia vizuri namna ambavyo timu walivyoiunda imefika mpaka fainali kwenye shirikisho. Kuna timu nyingi kubwa sana zimeshindwa kufika hata fainali, lakini wao wamefika. Kwa hiyo sio kwamba wana timu mbovu. Tatizo management yao ndio mbovu, yani kwa maana ya uongozi wote na utaratibu wa kuwaendea mambo. Kwa hiyo hao hata wakimchukua mchezaji gani, mimi siwezi kushtuka.
Lakini kwenye kuwania Musa Balakonte nao walikuwepo kwenye hizo tetesi. Inaonyesha wazi bado wana delay kwenye kufanya maamuzi wanapomapproach mchezaji.
Sio kuchelewa kufanya maamuzi, ni kwa sababu unaweza kufanya maamuzi wakati ukiwa huna fedha. Unajua kuna vitu viwili. Na ndio mimi naita nguvu mbili, kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo. Sasa ili waweze kufanya usajili jambo lolote, lazima hizi nguvu zikutane. Zikishakutana, sasa mpaka waanze kujadiliana, huyu awe na maslahi yake, huyu awe na nini, ndio changamoto hiyo. Kweli mchezaji walimtaka, na kwa maelezo ya msemaji wao Ahmed Ally alithibitisha kwamba alikuwa ni chaguo la kocha na alimpendekeza katika wachezaji waliopendekeza, alimpendekeza yeye, lakini mwisho wa siku amemwacha, wanakuja kusema yani wameshindwa kumpata, wanakuja kusema kwamba walikuwa wamtaki. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kungekuwa na maamuzi ya moja kwa moja kwamba kuna mtoa fedha ni huyo huyo ambaye ana approach mchezaji, ingekuwa sawa. Kwa hiyo ni masikitiko, wanaendelea tu kuwadanganya mashabiki na wanachama wao. Ni vitu vya kushangaza sana. Sisi tumebakiza kama wachezaji wawili tu tumalize usajili. Wao ndio wanaanza usajili. Angalia hiyo. Umeelewa? Na muda wenyewe umebaki mchache sana. Na fedha mpaka wakampigie magoti Mo. Ile press ya juzi ya Mo ilikuwa inawataka wale viongozi wakampigie magoti kwa sababu ndio kitu wanachokitaka. Walimuudhi walipoichukua timu hapo wakaipeleka Zanzibar. Umeelewa? Kwenye ile finali Mo alichukia. Na ndio maana walicheza mechi dhidi yetu wakiwa wachezaji hawajapewa bonus, hawajalipa wengine mishahara yao. Kwa hiyo wanachotakiwa sasa hivi ni kwenda kumpigia magoti Mohamed Dewji. Ili nasemaje?
Rudia kaka hapo.
Viongozi wa nguvu mbili wanatakiwa waende kwa Mohamed Dewji wakampigie magoti apunguze hasira ili aweze kulilizi fedha. Umeona sisi Yanga kuna kitu kinaitwa tofali la ubingwa. Tofali la ubingwa maana yake kwanza tunaanza na mtaji wetu. Yaani timu lazima iwe na mtaji kiasi kwamba hata bosi siku akiwa ana kitu au pengine mmehitilafiana, mnaweza kwenda kwenye kiasi chenu mkafanya jambo. Sasa wao kwenye akaunti yao hakuna hata shilingi 100. Fedha yote wanategemea kutoka kwa mdhamini, si mfadhili. Sasa siku akinuna, maana yake kila kitu kinakuwa kimeenda hovyo. Kwa sasa hivi wanatakiwa viongozi. Na mimi nawasia wenye sijui influencers si wa Simba si na nani waje organize, waende kwa Mo wakampigie magoti, wamuombe radhi, arudishe moyo nyuma, atoe fedha ili waweze kusajili.
Unaiona wapi sasa Simba ikiwa wanakwenda kumpoteza nyota Mohamed Hussein, inavyoelezwa kwamba timu ya taifa inawasili leo na anasaini mkataba wa miaka 2 na Young Africans, ikiwa thank you kwa Valentine Nouma tayari imekwisha tembea?
Mimi naona vibaya mno endapo watakubali kucheza. Alafu hiki tena umenikumbusha, na wasijaribu kuingia kwenye mtego wa kucheza ngao ya jamii na sisi.